Kuongoza kundi. Pengine inaonyesha kiasi gani mmekomaa kwenye michuano hii.
Swali zuri hilo.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, msemaji.
Mwandishi anauliza wenzetu wameshindwa kufuzu robo finali. Is that your question? Lanza kwanza niseme kwamba mimi nimefurahi vibaya mno katika Watanzania wenye furaha.
Kukuwa mzalendo.
We. Katika Watanzania wenye furaha kubwa mmoja wao ni mimi na wa pili pengine ni Steven Wasira baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi ndo naongoza kwa furaha baada ya nyuma mwiko kushindwa kwenda hatua ya robo finali, na ninaisema hili very clear tena kwa kujinafasi kweli kweli. Ninazo sababu za msingi ambazo zinanifanya nifurahi kweli kweli hii leo na furaha na sasa hapa sijui kitu gani kimenifurahisha zaidi, Simba kuongoza kundi au nyuma mwiko kuondolewa, sijui.
Toka jana ulikuwa na hiyo furaha.
Nayo
Na tulisikia ukisema kwamba una uzalendo kabisa.
Waendelee kujifunza Ahmed.
sina. Tuna timu ya taifa, tuna CHAN, tuna nini, kuna AFCON, uzalendo utajiplace huko.
Tuendelee kwenye furaha.
Ninayo furaha kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, Simba tumekuwa na consistency ya kuishia hatua ya robo finali, na nikafanya utafiti mwaka jana nikajiridhisha kwamba Afrika ni timu tatu ama nne tu ambazo zina uwezo wa kwenda robo finali tatu ama nne mfululizo. Ni Al Ahly ndio huwa lazima atoboe kwenda robo finali. Wa pili ni Mamelodi Sundowns, lazima atoboe kwenda robo finali. Watatu ni Wydad Casablanca, lakini naye Wydad ukimwangalia anakwenda anatoka. Mfano kama safari hii ana miaka miwili hajatoboa kwenda hatua ya robo finali. Wa nne ama watatu anaingia Simba Sports Club. Kwa hiyo kufika hatua ya robo finali ya michuano ya Afrika consistently sio jambo jepesi na sio jambo dogo hata kidogo. Ni uwekezaji mkubwa na juhudi kubwa ambazo Simba Sports Club tunazifanya. Kwa kuwa Simba tumekuwa na hiyo consistency, ikawafanya watu wengine sasa kutamani, ikawafanya watu wengine waone kawaida, na ikawafanya watu wengine watubeze kwamba sisi ni wazembe tunaishiaga tu robo finali, wakatuita na mwaka huyo.
Wakawaita mwaka robo.
Kwa hiyo nikawa naomba Mungu mchana na usiku na wenyewe washindwe kwenda robo finali, ili akili sasa ziwarudie ya kwamba kumbe kufika robo finali is not a joke. Kufika robo finali ni kazi unayofanya. Mwaka jana asante Mungu amefika robo finali, tukasema twendeni na mwaka huu, mwaka wa pili mfululizo, wameishia nafasi ya tatu baba, wameshindwa kufika robo finali. Kwa hiyo kwenye akili zao hivi sasa wanasema kweli wale Simba wanaume kila mwaka wanakwenda robo finali. Ukizungumza nao kwenye midomo yao wanaweza wakaita tantalila, lakini kiukweli kwenye mioyo yao wanasema wale Simba kuna kazi kubwa wanaifanya, wale Simba kuna uwekezaji mkubwa wameufanya kiasi cha wao robo finali yakawa ni maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo nilitaka hilo walione mapema na wameliona,.